Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Hi cousins.
Hi cousins. Hi. Gachagua ni mgonjwa. Anyway, I like his approach of politics nevertheless.
So guys, I'm waking up to a new name. Mimi nashangaa naingia kwa comment section napata hi cousin. Naenda ku view profile nashangaa huyu ni cousin wa side gani? Kumbe ni Rigathi Gachagua. Anyway, we are cousins, right? Hi cousin. Hi Gachagua jameni. Wewe. Anyway, one time. Hi cousin.
Makuzo mko mko? Sisi na Wakamba, Wataita, Wataveta, Mijikenda, we are one family. Sisi ni macousins. Na mimi nataka kuambia hii watu ya Kasongo, niliona mkipiga kelele ati mimi nashikana na Kalonzo. Hata mambo ya familia mnataka kuingilia. Mtu akiongea na cousin yake iko makosa. Wewe William Ruto, keep off family matters. Wacha wewe, usiingilie familia. Wewe umeharibu Kenya, umeiba kila kitu, umepiganisha kila mtu. Sasa unataka kuingilia mambo ya familia. Macousins wakae pamoja, wasikae pamoja? Makuzo wakae pamoja, wasikae pamoja? Watembee pamoja, wasitembee? Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Hi cousins. Nisalimie
Yes, na makuzo si mmesikia? Sisi tuko pamoja. Hi cousins, hi. Hata kama baba yetu sijui alisema tusiongeenge na nyinyi. Oh, sijui baba yenu alisema nini kuhusu baba yetu. Hiyo haituhusu. Hiyo ni mambo yao. Umesikia? Sisi ni makuzo. Sawa sawa. We don't mind. Hiyo mambo ya wazazi tuwachane nayo. Sawa. In fact, we are opening our WhatsApp group na mimi ndio nasimamia WhatsApp group sahi. Na sitaki kusikia ati sijui hiyo mambo yao ya kusema sijui nini, sijui kwa kina nani, sijui nini. Hiyo ni we don't want that. Sawa sawa. Hi cousins. Hi. We come together for a common goal. Umesikia? Wazazi wetu wasitutenganishe. Umesikia? Hi cousins. Hi. Tunaenda retreat lini? Tunaanza contributions ya hiking lini? Tunataka kwenda kufanya hiking Mount Kenya kidogo. Top of the mountain, peak of the mountain. Hi cousins. Sawa sawa. Hizi ni watu moja. Sawa sawa, we are cousins. So hiyo mambo ingine ingine ya wazazi wetu hizo, sijui baba alisema nini, sijui mama alisema nini kuhusu nani, sijui mama yenu ndiye alianza hiyo maneno, sijui baba yetu alisemako nini, ati tulikujako kwenu sherehe gani, sijui hatukulishwa vizuri, sijui nini, sijui watoto wa ule baba mwingine wamesoma sana, sisi we are cousins. Sawa sawa. So makuzo wetu wenye mko majuu wapi wapi, sisi tuko na nyinyi. Sawa. Hi cousins. Hi. Harambee. Mnanielewa? Mnanishika? Okay.
Yaani Riggy G amevujavuja jina tribal ile ilikuwa imebandikwa kwake na trip moja, just 2 days, jina kazi moja tu amemaliza maneno ya tribal ambayo alikuwa amebandikwa na Kasongo. Kama kuna kitu inaitwa God's favor, kama huamini kuna God's favor, angalia tu Gachagua. Ameenda Mombasa without the governor of Mombasa, without any MP from Coast, without any senator from Coast, without any MCA, na huko amekubalika. Any word that comes from his mouth is a law. Inakubalika tu na watu wote. Jamani, is a favor of God. Hey.
Nyinyi watu ya hapa Makueni na watu ya pale Mlima Kenya, sisi ni macousins. Kweli ama uongo? Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Cousins wapendane wasipendane? Cousins waongee wasiongee?
So our guy Riggy G na mbogi yake wanaenda kutembea Coast leo. Wamekuwa Ukambani wakiteremka wakaenda Coast. Unajua, acha niwaambie, unajua kitu moja watu wajuagi. Politics ya Coast region.
Wakamba ni wengi sana hiyo area. By the way, up to 40% of the coastal region unapata kuna Wakamba wamejaa huko. Ukienda Taveta, ukienda Mombasa, ukienda Kwale, Kilifi, upande ya Lamu hiyo imejaa watu wa Mount Kenya. Hao ndio, hiyo ndio Kiambu, ile Kiambu ya coast region. So hao watu wanajua kitu moja. Ukitaka kufika coast usiongee na kina Joho. Joho hawana kura. Community yake ni minority, ni ndogo sana. Less than 5% Waarabu ni very few. So wale wenye ni wengi ni Wakamba, lakini wale wenye wanaongoza coast region ni Wamijikenda. Hao ndio wenye kusema Mijikenda. Sasa Riggy G naye amekuja na kitu kingine ya kuchamu Wakamba. Anawaita ati hi cousin. Hey, hii kazi nayo ametoa. Unajua watu wali underestimate Riggy G. Riggy G ikifika ni kumobilize ni mnoma. Then huyu jamaa ako na appeal. He's very charming.
Na nyinyi watu ya Makendo, watu ya Makueni, nyinyi na sisi watu ya mlima, sisi ni macousins, si ndio? Ati sisi ni nini? Macousins hai, macousins hai. Makazini wakae pamoja, wasikae pamoja? Makazini wapendane, wasipendane? Makazini watembee pamoja, wasitembee? Makazini watafute serikali pamoja, wasitafute? Makazini wapige kura pamoja, wasipige? Makazini wakatae madharau pamoja, wasikatae? Nyinyi watu ya hapa Makueni na watu ya pale Mlima Kenya, sisi ni makazini. Kweli ama uongo? Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Cousins wapendane wasipendane? Cousins waongee wasiongee? Ate ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi, wewe Kasongo. Asante sana.
Na Riggy G alituambia watu ya Kitui, Machakos, Makueni, you are our cousins. Sisi watu wa kutoka mlima, you are our cousins. Hi cousin, how you doing? Same one time.
Harambee! Harambee! Tumeungana na huyu kiongozi anaitwa Kalonzo Musyoka. Tunatafuta serikali pamoja, mnatuunga mkono. Sasa Ruto halali, yeye akishikana na Raila anasema ni kuunganisha Kenya. Mimi nikishikana na Kalonzo na Wamalwa anasema ni ukabila. Mkabila ni nani Kenya? Mkabila ni nani Kenya? Katika parastatal ya Kenya 250, 92 CEOs ameweka watu kabila yake. Yeah? Ni mkabila si mkabila? Tena amepanga serikali, akipea mtu mwingine kazi anaweka deputy mtu yake. Yule Inspector General of Police ni flower girl, hapo nyuma yake ameweka mtu ya kabila yake anaitwa Eliud Lagat. Pale National Treasury anadanganya John Mbadi ati ni minister, anaweka PS anaitwa Chris Kiptoo. Pale Central Bank amedanganya mtu anaitwa Kamau Thugge ni governor wa Central Bank, chini yake anaweka mama anaitwa Susan Koech. Pale Ministry of Agriculture anaweka Mutahi Kagwe, hapo nyuma yake anaweka PS anaitwa Engineer Rono. Pale Ministry of Water anaweka minister anaitwa Mureithi, nyuma yake anaweka Korir. Ni mkabila si mkabila? Ni mkabila si mkabila? William Ruto is the most deceptive tribalist since the independence of Kenya. Ni mkabila si mkabila? Alafu yeye anaita sisi wa kabila. Ni vile ukiwa mwizi unaanza kusema yule mwizi, yule mwizi, na wewe ndio nini? Ni mkabila si mkabila? Wewe William Ruto, wa Kenya wamekujua na Wakenya watakufukuza asubuhi mapema. Yeye unajua alikuja kwetu akatudanganya na Biblia. Alikuwa anasema ati Mwathani Nyagosho. Alikuwa hata anaiba nyimbo zetu na kula mahindi na viazi, ndio tufikirie ni mmoja we. Sasa nimeona kwale kwa Raila anakula omena. Hii mtu ni mtu deceptive. Akija Ukambani anasema leta Muthokoi, ati adanganye Wakamba. Sasa mimi nauliza wewe William Ruto, hawa Kalonzo na watu yake na sisi we are cousins, kweli ama uongo? Sisi ni makuzo. Wewe William Ruto, mambo ya familia unaingilia wapi?
Wewe unataka kuingia katikati yangu na Kalonzo, sisi ni macousins. Wewe kwenda tafuta kazi ni yako Raila huko mkae na yeye. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Hii Mombasa tunataka tushikane na Kalonzo. Pia sisi tutafute gavana wetu ambaye ako kwa mlengo wetu. Changamwe mko? Nyinyi mmekuwa mkipoteza kura yenu. Huyu Raila anakuja anakoroga nyinyi, mnamuongeza kura. Akipita anaenda kwa Kasongo, anawacha nyinyi kwa mataa. Watu ya Mombasa tutatafuta gavana wa mlengo wetu ambaye tutaunga mkono. Harambee! Unajua mjinga akierevuka, mjinga akierevuka, tumeerevuka hatujaerevuka. Sasa sisi macousins, makuzo, tupange mambo yetu, si ndio? Makuzo tupange mambo ya makazini. Wakiongea iko makosa, wakipendana iko makosa, wakitafuta serikali pamoja iko makosa, wakitafuta gavana yao iko makosa, wakipiga kura sanduku moja iko makosa. Wewe ukikasirika, makazini wanaongea meza mwembe, si ndio? Wameza nini? Wameza nini? Nyinyi mumetumia sisi vibaya miaka mingi, si ndio? Huyu Kalonzo Musyoka na jamii yake wametumiwa na Raila vibaya miaka mingi, kweli ama uongo? Huyu William Ruto ametumia mimi na watu ya mlima vibaya, kweli ama uongo? Sasa wale watu walitutumia vibaya, Kasongo na Raila wameshikana, na sisi watu ya kutumiwa vibaya, na sisi tumeshikana. Tumulikane, tumulika huyu Kasongo, tumsukume, tusukume Kasongo, tusukume, tusukume Kasongo. Wangapi wanasema tusukume Kasongo? Ya. Makuzo mko mko, makuzo mko mko. Sisi na Wakamba, Wataita, Wataveta, Mijikenda, we are one family. Sisi ni macousins. Na mimi nataka kuambia hii watu ya Kasongo, niliona mkipiga kelele ati mimi nashikana na Kalonzo. Hata mambo ya familia mnataka kuingilia. Mtu akiongea na cousin yake iko makosa. Wewe William Ruto, keep off family matters. Wacha wewe, usiingilie familia. Wewe umeharibu Kenya, umeiba kila kitu, umepiganisha kila mtu. Sasa unataka kuingilia mambo ya familia. Makazini wakae pamoja, wasikae pamoja? Makuzo wakae pamoja, wasikae pamoja? Watembee pamoja, wasitembee? Hi cousins, hi cousins, hi cousins, hi makuzo, hi cousins. Nisalimie makazini wengine kule. And the journey of cousins, the family of people who are like-minded, who are born together, who have the same tradition. The time for the cousins to come together is now. Si ndio? Si ndio?